Kilimkuta nini jamani? Mbona kifo chake ni cha maajabu sana.
Salmada hajafa dada zangu.
Hajafa? Unamaanisha nini kusema hajafa? Na wakati mtu tushamzika kabisa. We mtoto mjinga nini?
Kaleteni kidole ambacho kavaa huyu marehemu kabla hajafa.
Alafu
Acha shobo. Nifanya kama ninavyokuambia. Au niondoke, sijakuomba msaada hapa.
Mnalala kwangu, mnakula kwangu, afu mnaniletea shobo. Mnaninyonya damu tu kila siku nyinyi. Wivu tu. Tena ona umenikera wewe. Mtu nakwambia baki nyumbani. Oh, twende wote. Sasa ndo maswala gani? Kuaibishana tu. Wewe naye umenivua kofia, unataka nguvu zangu ziondoke. Eh? Unataka unigundue? Hii? Sei.
No, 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 sorry. No, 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 sorry.
Atandikeni kikilio. Kaleteni sufuria yenye maji.
Sei. Sasa sikilizeni. Msosi sijui unaiva saa ngapi? Na natakiwa mnifuatie VIP, chakula cha VIP. Yaani chakula mnakipakua cha kwangu cha kwanza kabla wao hawajapakua.
Ageukeni.
No, sorry, no, no, sorry. No, sorry, no, no, sorry. No, sorry, no.
Nununu. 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 Wa Nununu. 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 Oh, Nununu. Nununu.
Unahangakia nini mama?
Mwanangu simuoni. Alikuwa amelala ndani. Ghafla tu simuoni.
Mwanao anataka kumtoa kikoa ndani ya siku 7 zijazo.
Una maana gani? Ina maana mwanangu amechukuliwa na wachawi?
Unashangaa nini? Mwanao kuchukuliwa na mchawi. Kama wewe sio mchawi.
Wewe umejuaje?
Sio lazima kujua mimi nijuaje.
Kweli zamani nishawahi kuwa mchawi, lakini niliamua kuacha baada ya kundi langu lote kuporomoka.
Wamefaidika nini na uchawi wako?
Hakuna nilichofaidika zaidi ya kuchuma dhambi tu.
Ama kwa heri.
Mwanangu,
Now, Sally, now, now, Sally.
naomba sana, naamini unaweza kunisaidia.
Nimechoka sana. Ngoja niende kupumzika nyumbani. Kesho naenda kusaidia.
No, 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 Sari.
Mzee Kilua, hii sasa ngondo. Yule binti tulomtoa Kikoa na Usali amemuokoa. Vipi hatutoa siri zetu kweli?
Najua kila kitu alichokifanya huyu mwanaharamu. Sasa cha kufanya ni kimoja tu, ni kulipiza kisasi juu ya hili. Yeye anaokoa tu. Hajui mipango ya watu inaendaje.
Unajibebisha sana kwa mzee Kilua. Hivi unafikiri taarifa ya kuuishwa kwa Salmada nilikuwa sifahamu?
Akili yako imekonda sana kama ulivyokonda mwili wako. Mzee Kilua ni kiongozi wangu na hakuna jambo lingine linaloendelea.
Unafikiri mimi sijui kama ulikuwa unamtaka mzee Kilua au unaniona mimi kipofu sioni?
We malaya, usiniharibie siku.
Nani malaya?
Wewe.
Acha Sasha. Shida ni nini? Mbona siwaelewi?
Mimi nakupenda Kilua.
Mimi nakupenda Kilua.
Unanipa furaha, moyo wangu upo kwako, mahaba yangu ni yako, naona raha mwenzako, ninavyokupenda wauagi guba lako, nishapagawa mwana mwenzako, kwa ili tamu penzi lako.
Ulichokuwa unabisha nini?
Hebu acheni ujinga. Tuangalieni hili lililokuwa mbele yetu. Sijaja hapa kuongelea mahusiano, sawa? Naomba tukutane kwenye kikao jioni. Ndugu washirika, nimewaiteni leo hii hapa kwa sababu himaya yetu imeanza kuchezewa vibaya vibaya, kama sio kunajisiwa. Na kuanzia leo natangaza vita rasmi dhidi ya huyu mtoto Nauthari.
Kama ulivyoagiza mshirika.
Kazi ni kuitikia tu kama ulivyoagiza mshirika, lakini hakuna kazi mnayefanya wapumbavu nyie. Zakayo, sikuoni kwenye vikao na sidhani kama majukumu yako unayatekeleza kama ipasavyo.
Nafanya mkuu, tena kwa umahiri mkubwa.
Huna ulichokifanya, acha kumuongopea mshirika.
Sasha, mbona ana shobo sana wewe, unataka uongezewe cheo?
Kelele paka wewe.
Nyamazeni, nitawafukuza sasa hivi. Kioma, vipi na wewe kuhusu majukumu yako tuliokupa ya kumleta mjomba wake Nauthari hapa?
Kazi nishaimaliza mshirika. Nasubiri tu amri yako. Hata ukitaka nimlete sasa hivi.
Vizuri. Muna, vipi na wewe majukumu yako unatekeleza vipi?
Watano nimeshawamaliza mazima. Nimebakiza watu 37 na hao wote ni hoi hai. Kutokana na ugumu wa maisha, kila siku wanajiombea kufa wao wenyewe.
Vizuri sana. Sasha na Salma, kesho na wahitaji kwenye kikao cha maadili. Sawa?
Kwani vipi? Mbona umenifuata mpaka hapa?
Kuchukua jibu langu. Juma, ujue wewe ni mwanaume mtanashati sana. Kila nikikuona akili yangu nazunguka kila nchi. Nakupenda.
Salma, mimi nina mke wangu na ninampenda sana, wala siko tayari kumsaliti hata siku moja.
Nilijua ninapendwa, kumbe anayependwa mwengine. Bora ningependa pengine, yasingenikutaya.
Lakini mimi nakupenda Juma.
Niache!
Sina bahati pengine, nanwa kunipenda mwengine. Haya mapenzi usipime, jamani mabaya. Nilijua ninapendwa, kumbe anayependwa mwengine. Bora ningependa pengine, yasingenikutaya.
Malaya wewe.
Sina bahati
Hamna kitu kinachoendelea mpenzi, wala usinifikirie vibaya.
penda mwengine. Haya mapenzi usipime, jamani mabaya. We, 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 we ndiyo chaguo langu, furaha ya moyo wangu.
Odi! Odi! Mama. Mama. Kwema.
Hapana mwanangu,
Vipi mwanao umempata?
hapana. Mpaka sasa bado nahangaika, sijafanikiwa kumpata mwanangu.
Ma, inuka tena mara moja.
Kuna ugeni. Ehe. Sura yako sio ngeni vile. We nani?
Naitwa Muna, ni mwanamke mwaminifu kwa bwana wangu Mzee Kilua, ndio kabidhiwa watu 37. Nihakikishe hakuna atakayefanikiwa kwenye maisha yao, na kazi hiyo naifanya kwa uaminifu mkubwa bila kumsahau mtu yoyote.
Na ka profile kako akajakaa vibaya, kapo kazuri. Ehe, nipe ujumbe huu.
Nimekuja kukukumbusha ifikapo alasiri huo umejiandaa kwa ajili ya vita. Hayo ni maagizo kutoka kwa Kilua.
Huu Kilua nani? Mbu mdogo huyu. Paka chula. Hivi anakuja kuniingilia kwenye mamlaka yangu kama nani yeye? Eh? Kisha nilimnyima misukule. Hivi anafikiri huu uchawi mimi nimeununua au? Huu uchawi mimi nimelisi. Nimelisi kutoka kwa wazee wangu. Au kisha nimemnyima misukule? Shenzi kabisa huyu.
Huu ndio ujumbe aliopewa mshirika Kunze.
Huyu anafikiri mimi huu uchawi nimeuokota. Mambo gani haya ya kuaibishana? Shuba miti yule, Fatuma Selemani.
Kwa leo sasa mamwasa mwambizane kualikana kwangu. Ehe. Wewe naye nani?
Kwa mzee Kiruha.
Ah, ehe, anasemaje?
Anaomba msukule bikra ukamsaidie dhidi ya kazi yetu ya alasiri.
Oh. Tena kamwambia bwana mimi sikule bikra sina. Amegonga mwamba. Misukule wote bikra nimeshawachakaza, nimewafinyanga, nimejilimbwasa, nimejisevia. Na mzee Kilua anafahamu hili. Eh. Lakini nadhani misukule waliobaki ni wa kiume na wenyewe ni wahamiaji wa nchi, ni wazungu huko. Nadhani Pididi nadhani hajawacha salama, lakini misukule wote wa kike nimewafinyanga. Hamna bikra hata mmoja. Kamwambie hivi.
Kama ulivyoagiza mshirika.
Yaani hivyo mzee Kilua anataka nini lakini?
Switi mwanangu.
Abe mama.
Sasa nyumbani.
Nzuri kabisa.
Hajambo mama.
Wazima wote.
Jamani, karibu.
Asante. Vipi Magomba yupo?
Magomba yupo. Ngoja nikakuitie.
Sawa mama.
Karibu sana dada Switi.
Asante.
Karibu ndani.
Asante. Mambo?
Poa.
Safi, mimi ndani siingii. Siingii ila na mzigo wako tu nimekuletea.
Hapana, mama amekataza kupokea zawadi. Ngoja nikaongee naye.
Hapana. Nimeshaongea naye kila kitu.
Asante sana dada Switi.
Sawa. Peleka alafu uje, kuna sehemu nataka tuende.
Sawa.
Unajua alipo mtoto wa huyu mama?
Wewe umesikia mimi hapa naficha watoto? Wewe mpumbavu nini? Hebu tokeni hapa.
Nau, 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 nau sari.